Mwili wa BINADAMU pia nao una mfumo wake wa kiumeme. Huu mfumo wa kiumeme upo sana kwenye mishipa ya fahamu, pia upo kwenye moyo. Moyo unaweza kufanya kazi yake vizuri kama mfumo wa kiumeme pia unafanya kazi yake vizuri. Huu mfumo wa kiumeme upo ili moyo uweze kufanya kazi yake kwa mpangilio. Maana tunajua moyo una chemba nne. Zile chemba nne zinabidi zifanye kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo zinajuaje kwamba sasa hivi ni zamu ya chemba hizi kuweza kusukuma damu? Ni kwa sababu ya ule mfumo wa kiumeme. Kuna mishipa ya fahamu ambayo ipo ndani ya moyo ambayo inawasiliana na kupitisha taarifa kwa njia ya umeme, njia ya charge. Kwa hiyo huo mfumo na wenyewe ukiwa una shida unaweza kuleta changamoto mbalimbali za moyo. Ukisikia mtu kama amepata mshtuko wa moyo, maana yake mshipa wa damu umeziba. Ule mshipa wa damu ukiziba unafanya hadi ile mifumo ya umeme pia kwenye moyo ishindwe kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo ndo hapo tunasema kwamba labda ukichelewa inaweza kusababisha moyo wako kufeli au moyo wako kushindwa kusukuma damu vizuri. Kwa hiyo mifumo hii ya kiumeme kwenye moyo inachekiwa kwa kipimo special kinaitwa ECG. Kama ushakwenda hospitali ukaona daktari amechukua kama umewekewa waya waya sehemu tofauti ya kifua chako, ambao tunaonaga hata wachezaji wana michezo wakiwa wanafanyiwa uchunguzi, tunaona kuna kama nyaya wanawekewa afu wanakimbia kwenye mashine ya kukimbia treadmill. Ile ndio kipimo hicho kinaitwa ECG ambacho kinacheki mfumo wa umeme katika moyo. Kwa sababu matatizo mengine ya kimfumo wa umeme katika moyo yanaweza sababisha ndio ile mtu unasikia kadondoka ghafla. Alikuwa yuko mzima anafanya kazi yake kadondoka ghafla. Ni kwa sababu mfumo haujafanya kazi vizuri, kulikuwa kuna muingiliano. Wachezaji mpira tumeona unakuta kadondoka ghafla. Mojawapo kati ya sababu inaweza kawa ni shida kwenye mfumo wa kiumeme katika moyo. Umeme huu unazalishwa kwa njia ya chaji. Hata umeme tunaoona majumbani ni kwa njia ya chaji, na huu kwenye mwili pia ni kwa njia ya chaji. Kuna madini katika mwili, ndio maana unasikia labda tunapima madini ya potassium, tunapima madini ya sodium, tunapima madini ya calcium. Yale madini yanabeba charge, na jinsi yale madini yanavyotembea katika mfumo wa kimoyo na ndio charge zinavyosafirishwa. Kwa hiyo ni vile vile kama mambo ya umeme wa kawaida wa majumbani na kwenye mfumo wa mwili wa BINADAMU ni hivyo hivyo. Ndio maana muda mwingine watu wenye shida ya mifumo ya fahamu kama labda shida za disc, anakwambia nasikia maumivu kama shoti ya umeme. Ni kwa sababu ufanyaji kazi unakaribia kufanana. Katika wiki hii ya watu wa huduma kwa wateja, sisi kama hospitali ya Saifee tumeiunganisha pia na wiki iliyopita ya moyo duniani ambayo kilele chake ilikuwa tarehe 29. Kwa hiyo tumeamua kufanya screening ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo watu leo watakuja kwenye hospitali ya Saifee na watu wengi wameshafika tayari kwa ajili ya kufanyiwa screening. Kuna vipimo watafanyiwa vya damu pamoja na vya moyo ili kuweza kuangalia kama kuna changamoto zozote, na hii iwe chachu kwa Watanzania wote kwamba tujitengee utaratibu wa kuwa tunaenda mahospitali kwa ajili ya kucheki afya za mioyo yetu na viungo vingine kama figo, ili asije mpaka matatizo yanakuwa makubwa ndio unakuja kugundua. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Hii screening itafanyika kwa siku mbili, leo na kesho. Kwa karibuni sana.
Mimi naitwa Damden Ndunguru. Nimekuja hapa Saifee Hospital kwa ajili ya kufanya vipimo kuangalia afya, hasa afya ya moyo. Na ni muhimu sana kufanya vipimo vya afya kwa sababu kwa aina ya maisha ambayo sasa hivi tunaishi, tunatakiwa kucheki mara kwa mara uko na hali gani kwenye afya yako. Na hapa tumefika, huduma nzuri, tumepokelewa vizuri sana mpaka sasa hivi, hakuna delay, unafika unafanyiwa vitu kwa wakati. Kwa hiyo nimefurahishwa na huduma ambazo zinatolewa hapa. Kwanza inaonyesha ni hospitali ambayo of course mimi ni mara ya kwanza nakuja hapa, lakini ni hospitali ambayo utaratibu kwanza kama toka nimefika mpaka muda huu naendelea na vipimo, utaratibu wao ni mzuri na kuna madaktari bingwa, madaktari ambao tunategemea kwamba kikufanyia vipimo na ukija kupata majibu utapata kile kitu ambacho ni cha uhakika, sio vitu vya kubahatisha. Kwa hiyo inaonyesha huduma nzuri na madaktari waliokuwepo ni madaktari wazuri, madaktari bingwa. Kwa hiyo sina wasiwasi kuhusu hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.